Wachezaji wengine wataondoka kesho majira ya saa 10 jioni kuelekea Uturuki, na Uturuki tutaweka kambi mpaka tarehe 15. Mara baada ya tarehe 15 kikosi kitakuwa kikielekea Algeria kwa ajili ya kujiandaa na maandalizi ya mwisho ya tarehe 16, na endapo mchezo utachezwa tarehe 17 tutakuwa tuko tayari. Kama mchezo utachezwa tarehe 18 tutakuwa tuko tayari, na kama mchezo utachezwa tarehe 19 nayo tutakuwa tayari. Kwa hiyo niwafahamishe wapenzi na mashabiki wa Yanga kwamba kikosi cha kwanza kinaondoka leo saa 8 za usiku, na kesho jioni wachezaji wengine pamoja na benchi la ufundi wataondoka. Hii ni kwa sababu hatukuweza kupata ndege ya kubeba wachezaji wote, na msafara utakaoondoka ni wachezaji 21, viongozi 7 wa benchi la ufundi na mjumbe mmoja wa kamati ya utendaji. Na mara baada ya kikosi kufanya mazoezi nchini Uturuki, kikosi kitaondoka Uturuki kuelekea Algeria, na viongozi wengine, mashabiki na wanachama wanatarajiwa kuondoka Dar es Salaam Tanzania siku ya tarehe 15 na tarehe 16 kuungana na timu Algeria. Kwa hiyo tumepeleka timu Uturuki ni wachezaji peke yao na benchi la ufundi. Lengo ni kuwapa muda wa kujiandaa, ni kuwapa muda wa kufanya maandalizi, na ndio maana umeona tumezuia watu wengi kwenda Uturuki. Uturuki wachezaji wanakwenda kufanya mazoezi. Hawa wengine wote wataondoka kwenda kwenye mechi kutoka Dar es Salaam kwenda moja kwa moja Algeria. Kwa hiyo tunaomba umma wa Tanzania utambue hilo, na tunaomba watu wapate taarifa hiyo kwamba kikosi kinaondoka leo saa 8 za usiku cha kwanza, na kikosi kinachobaki kitaondoka kesho saa 10 za jioni.
Kuna wachezaji ambao wamebaki, labda sababu za kubaki ni zipi?
Sababu za kubaki kwanza ni idadi ya wachezaji. Tumechukua wachezaji wale wanaokwenda kucheza tu na ni wachezaji 21. Ukitoa wachezaji 11 uwanjani, wachezaji wa akiba na wengine ambao tunaona wanaweza wakaleta msaada kwa timu kama wengine wakipata majeraha wakati wa mazoezi. Sasa hatuwezi kubeba wachezaji wote 24, wakati tunajua wachezaji watakaotumiwa ipasavyo ni wachezaji 21. Lakini pia lengo lingine ni kubana matumizi. Tunaanza michuano hii, tuna safari nyingi na ni michuano ina gharama. Kwa lazima tukubali kubana matumizi. Ndio maana umeona hata viongozi wa kamati ya utendaji, hata viongozi wa kamati ya mashindano hawaendi Uturuki. Uturuki ni wachezaji wanaokwenda kufanya training tu. Na ndio maana umeona tumeamua kumpeleka mjumbe mmoja ambaye yeye ndo atakayewajibika na dhamana ya timu ikiwa Uturuki. Wengine wote tutakwenda moja kwa moja Algeria. Tumesema wachezaji wanaokwenda ni wachezaji 21. Na kesho wale walioko kwenye grupu letu tutabandika orodha ya wachezaji wote wanaokwenda. Mwalimu amekuja, amemaliza mazungumzo ya mwisho muda huu na mwenyekiti aliyemaliza muda wake na katibu na kiongozi wa kamati ya mashindano. Na ndio maana tukaamua leo saa 8 usiku wachezaji bachi ya kwanza iondoke. Kule Algeria mgumu sana. Nitatuma kule kwenye grupu. Naogopa nisikosee. Lakini tayari taarifa tunazo. Mniwe radhi, nitatuma muda si mrefu kwenye grupu. Jamani, mimi itoshe kusema mambo yote yamekamilika. Wachezaji wote, ile first 11 yetu yote inakwenda. Na wachezaji wale wote tuliowasajili, wachezaji wapya wote wanakwenda. Kwa hiyo itoshe kusema wachezaji wote wanakwenda. Wachezaji 21, viongozi 7 wa benchi la ufundi na kiongozi mmoja wa kamati ya mashindano.